Bungeni leo.
Ummy Mwalimu, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tamima Haji Abbasi, viti maalum kama ifuatavyo. Mwenendo wa utoaji wa elimu ya lishe nchini unaonyesha maendeleo mazuri na umeendelea kuimarika kutokana na juhudi mbalimbali za serikali pamoja na wadau na mwitikio mkubwa wa wananchi. Serikali imepanua wigo wa uelimishaji na uhamasishaji wa masuala ya lishe kwa kutumia mbinu mbalimbali ikiwemo matumizi ya vyombo vya habari kama vile redio, television na mitandao ya kijamii kote nchini na katika mikusanyiko ya kijamii. Uwepo wa mtaala wa elimu ambao umejumuisha masuala ya afya na lishe kwa ngazi ya msingi na sekondari unaotoa fursa kwa wanafunzi kupata uelewa wa masuala ya lishe. Wizara imezindua mwongozo wa kitaifa wa chakula na ulaji wenye lengo la kuhamasisha matumizi sahihi ya vyakula mchanganyiko kwa kuzingatia vyakula vinavyopatikana hapa nchini. Nne, elimu ya lishe imeendelea kutolewa katika vituo vya kutoa huduma za afya kote nchini, hususan wakati wa kliniki za mama na mtoto. Na tano, uhamasishaji kupitia ujumbe wa mbio za Mwenge mwaka 2024 ambao una kauli mbiu isemayo lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula.
Asante Mheshimiwa Tamima Haji Abbas.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa wataalamu wa elimu ya afya, wataalamu wa elimu wa lishe wanaotoa elimu ndani ya maeneo yetu wanakidhi mahitaji? Swali la pili, kwa kuwa kuna mikoa 12 yenye lishe duni nchini, je, serikali ina mikakati gani ya ziada ambayo itapeleka elimu zaidi kuondokana na hali hiyo? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Tamima Haji Abbasi kwa maswali yake mawili mazuri kwamba je, wataalamu wanaotoa elimu ya lishe wanakidhi mahitaji? Nataka kukiri bado hatuna wataalamu wa kutosha wa masuala ya lishe, lakini kwa sababu tumejumuisha masuala ya lishe katika mitaala ya wanafunzi wetu, kwa hiyo kwenye walimu wetu ambao wanasomea ualimu pia, kwa hiyo wanapata mada katika masuala ya lishe. Lakini mwaka huu Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti yetu tunaanza kutoa diploma ya masuala ya lishe, maana zamani ilikuwa ni degree, lakini sasa hivi tunaanza kutoa diploma ya lishe. Tunaamini tutapata maafisa lishe wengi ambao wataweza kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Lakini kwa upande wa elimu pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mikoa 12 yenye lishe duni mnafanya nini? Tuna mambo makubwa mawili. La kwanza kupitia utekelezaji wa siku ya afya na lishe ya kijiji Salike, ambapo tumeelekeza kila kijiji, kila mtaa katika kila baada ya miezi mitatu kukutana, kuhamasishana na kuelimishana masuala ya lishe. Kwa hiyo tunaamini kupitia utekelezaji wa siku ya afya na lishe ya kijiji tutaweza pia kusambaza elimu ya lishe kwa makundi mbalimbali. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezindua mpango wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao tutakuwa na vijana wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume, katika kila kitongoji cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika kila mtaa kwa maeneo ya mijini. Kwa hiyo hawa pia ndio watakuwa askari wa mwanzo, frontliners, katika kuelimisha masuala ya lishe na masuala mengine ya afya kwa ujumla.
Asante Mheshimiwa Shally Raymond.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nianze kwa kumpongeza sana Profesa Janabi kwa kuendelea kutoa mafunzo ya lishe bila kuchoka. Je, serikali iko tayari sasa kushusha mafunzo hayo ya lishe kwenye kata kwa wanawake, hususan wanawake wa Kilimanjaro, ambapo utayarishaji ndio muhimu kuliko hata kuwa na hivyo vitu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mama Shirley Raymond, kwa kweli amekuwa ni balozi mzuri wa kuhamasisha masuala ya lishe kwa wanawake wa Kilimanjaro, na ninaamini wanawake wa Kilimanjaro wataendelea kumuunga mkono. Suala la Profesa Janabi kwa kweli tunamshukuru, na lakini pia tumepokea maoni na ushauri wa wabunge kupitia Mheshimiwa Festo Sanga na Mheshimiwa Msukuma kwamba elimu pia iwe customized, iwe inalenga makundi gani. Kwa hiyo sambamba na kumtumia Profesa Janabi, lakini pia tutawatumia au tunaendelea kutumia wataalamu wengine wa lishe kutoka taasisi yetu ya chakula na lishe, lakini pia wataalamu wa lishe ambao wako katika halmashauri mbalimbali ili kuelimisha masuala ya lishe. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wabunge, mnapokaa katika bajeti za halmashauri zenu, tuhoji ni mikakati gani au ni intervention gani zinatekelezwa katika masuala ya lishe zaidi ya semina za wataalamu wa afya. Tunataka kuona wataalamu wakienda katika vijiji, katika mitaa, katika kliniki kutoa lishe, na sio ile bajeti ya lishe shilingi 1000 ikatumika kwa ajili ya safari na semina za watumishi.
Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipatia nafasi nami niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, unajua mikoa inayoongoza kwa uzalishaji ndio mikoa inayoongoza kwa udumavu. Ni upi mkakati wa wizara, kwa sababu halmashauri mpaka sasa zimeshindwa, wa kuweza kutoa elimu ili kuleta matokeo chanya?
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Aida Khenani, kwa kweli amezungumza ukweli.
Kwa ufupi.
Mikoa ambayo ndio wazalishaji wakuu wa chakula ikiwemo Njombe, Rukwa, Katavi, Iringa, Kagera ndiyo pia wana kiwango kikubwa cha utapiamlo hususani kwa watoto. Mikakati kama nilivyoisema, changamoto sio upatikanaji wa chakula, changamoto ni wananchi kuandaa chakula, lakini pia na kula chakula mchanganyiko. Ndio maana mwezi Novemba 2023 kwa mara ya kwanza tumezindua mwongozo wa kitaifa wa chakula na ulaji. Mwongozo huu unahimiza katika vyakula tunavyokula kuzingatia makundi 6 ya vyakula. Kundi la kwanza ni nafaka, lakini pia kundi la pili ni masuala ya vyakula vya asili ya wanyama, kundi la tatu vyakula vya asili ya kunde na mbegu za mafuta, kundi la nne ni mboga mboga, na kundi la tano ni matunda, kundi la sita ni mafuta. Lakini Mheshimiwa Aida Khenani, niseme tumepata fedha kutoka kwa wadau. Tumeamua kidogo tusimame tuangalie zinakwenda kufanya kazi gani, kwa sababu sio tu mahela mengi yanapelekwa, lakini tunataka kuona intervention ambazo zitagusa wananchi. Kwa upande wa Njombe tumeona wanawake pia hawana muda wa kulisha watoto kwa sababu ni wachapakazi wakubwa sana. Kwa hiyo ndio maana pia tunataka kuanzisha vituo vya malezi ya awali ya watoto ambapo pia masuala ya lishe yataweza kufanyiwa kazi na kuhimizwa.
Asante. Mheshimiwa Rehema Juma Migilla, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Mheshimiwa Waziri, serikali huwa inatenga shilingi 1000 kwa ajili ya masuala ya lishe kwa watoto wetu chini ya miaka 5. Lakini mimi kama mwakilishi wa wananchi sijawahi kuona matumizi ya zile fedha hata siku moja kwenye halmashauri zote. Sasa nini kauli ya serikali kuhusu matumizi ya fedha hizo kwa walengwa wetu ambao ni watoto wa chini ya miaka 5?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rehema Migilla amesema jambo zuri na nimelisema. Kwanza tunaona ongezeko la shilingi 1000 zinazotengwa kwa ajili ya lishe katika halmashauri mbalimbali. Kwa hiyo na mimi naomba nirudishe jukumu kwenu waheshimiwa wabunge kuangalia pia au kufuatilia matumizi ya fedha zinazotengwa kwa ajili ya kutekeleza afua za lishe katika halmashauri zetu. Na nitumie pia fursa hii kuwataka waganga wakuu wa mikoa na wilaya, lakini na wakurugenzi wetu wa halmashauri kuhakikisha fedha zile shilingi 1000 zinazotengwa kwa ajili ya kutatua changamoto za lishe zitumike kwenye masuala yenye tija yanayogusa moja kwa moja wananchi na sio mambo ambayo hayana tija.
Mheshimiwa Anastasia Wambura.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wataalamu ambao wamehitimu digrii ya lishe katika nchi yetu ni wengi, wako mitaani. Je, Mheshimiwa Waziri atakubali sasa kwamba wawaajiri wale ambao wamemaliza waliohitimu digrii ya lishe? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana Mheshimiwa Anastasia Wambura kwa swali lake zuri kuhusu wataalam. Kama nilivyosema, ni kweli tunao wataalam katika ngazi ya degree, ambapo tumejitahidi katika halmashauri nyingi sasa hivi angalau tuna afisa lishe, lakini tumeona ili tufanye vizuri zaidi tunahitaji maafisa lishe katika ngazi ya chini, na tunaamini tukiwapata pia wa ngazi ya diploma wataweza pia kufika rahisi zaidi kwa jamii. Lakini nataka kukuahidi katika nafasi za ajira tutaongeza ajira kwa maafisa lishe, lakini nitawaomba sana basi wasitake kubaki mijini, wawe tayari kufanya kazi katika halmashauri zote ikiwemo halmashauri za pembezoni ambazo ndizo zina changamoto kubwa ya lishe.